Vya gharama sana, na yule mwanaume akaamua kununua hadi gari ambalo gari la gharama sana, kwa kuwa alikuwa na pesa nyingi sana. Na baada ya muda akaingia waiter. Waiter alivyoingia kwenye chumba chao, kwa kuwa alikuwa anakaa hotelini, kwa bahati mbaya akaishika ile kamera. Yule mwanaume akamwambia usiichezee ile kamera, ila waiter akamwambia kwamba hii kamera imebaki inapiga picha 10 tu. Na yule mwanaume alishangaa sana, kumbe ile kamera ina uwezo wa kupiga picha 10 tu na sio zaidi ya hapo. Maana yake baada ya picha 10 kamera haitoweza kupiga picha tena. Sasa kwa bahati mbaya yule mwanaume kipindi yule waiter alivyokuwa amewaambia vile, yule mwanaume akaamua kumfukuza waiter, na baada hapo akamuita dadake, akaanza kujadili, je, hii kamera inapiga picha 10 tu, hadi sasa hivi tumepiga picha ngapi? Wakaja kuangalia wameshapiga picha 8 tayari, kwa hiyo zimebaki picha 2 tu. Kwa bahati mbaya katika ule ushikaji walivyoanza kugombania na kila mmoja alikuwa anataka ile kamera baki nayo, kwa bahati mbaya yule kaka yule mdada akashika kibonyezeo cha kupiga picha, ikapiga picha. Baada ya kupiga ile picha wakawa wanangojea picha itoke, wakaweka pale chini. Walivyokuwa wanaangalia ile kamera.